Kaskazini mwa Kenya kuna kijiji ambacho hakifuati utaratibu wa kawaida unaofahamu.
Hii ni kijiji yetu wa mama, hakuna mwanaume ambaye anaruhusiwa kulala hapa.
Hakuna wanaume wanaoishi hapa.
Tumepitia mambo mingi kwa wanaume.
Wanaishi kwa utaratibu wao.
Sasa mwanaume akiingia hapa bila ruhusa yetu atapata chamcha makuni. Huyu anaitwa Kevin, tumemkaribisha leo alale hapa kwetu. Msimfukuze.
Mtanifukuza jamani? Haya, asante. Asante sana.
Katika kaunti ya Samburu nchini Kenya, takriban kilomita 400 kaskazini mwa mji mkuu Nairobi, kuna kijiji kilichojengwa na wanawake kwa ajili ya wanawake pekee.
Mimi ni mkaaji wa kijiji Altungai. Kijiji yetu imekaa zaidi ya miaka 30. Sasa wamama ambayo wako hapa ni wamama ambayo hawana mabwana, lakini wako na watoto zao.
Kwa nini hawana mabwana?
Mabwana zao walifukuza wengine, wengine wanarepiwa kwa mbuzi, repiwa kwa ng'ombe, kuni tunatafuta mbali. Mwanaume anakupata tu, na pia bwana wako akisikia anakufukuza. Wengine mabwana zao walikuwa wanapiga, wanaona sisi hiyo kitu muhimu kwao, ndio sisi tukakuja hapa.
Kwa siku moja nilipata fursa ambayo huenda mwanaume mwingine yeyote asiipate chini ya sheria zao na macho yao makini.
Huyu anaitwa Kevin, tumemkaribisha leo alale hapa kwetu ndio aone maisha ya kwetu vile inaendelea. Msimfukuze.
Mtanifukuza jamani? Mimi peke yangu.
Peke.
Haikuwa kuhusu kufurahia usingizi wangu, bali kuelewa jinsi ustahimilivu ulivyokuwa msingi wa kila sehemu ya kijiji hiki.
Yaani baada ya shughuli hizo zote hapa sasa leo niko Ikulu. Yaani haya ndio makao yangu makuu leo usiku. Godoro lenyewe limetengezwa kwa ngozi ya ng'ombe. Nimefurahi kweli. Na pia hiki kibao hapa ndo pilo yangu, yani naitumia kusitiri shingo angalau niweze kulala vizuri. Sijui inahisi, lakini najua lazima itakuwa sawa kabisa. Da. Mashallah. Jamani, acha mimi nilale, mimi ndo mwanaume peke yake katika hiki kijiji usiku wa leo. Simba peke yake. Usiku mwema bwana, tupatane kesho.
Karibu wageni Weltungai langa mashariki Nabida maendeleo ego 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 dungai lang ego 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 dungai lang ego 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 dungai lang. Karibu ndugu.
Asante sana.
Hii ndio brush.
Hii ndio brush yangu ya meno.
Hii ndio maji ya kuosha uso. Na ile pilo jana ilikusaidia.
Aya, nimelala vizuri.
Kuna mtu amekusumbua hapa?
Hakuna mtu amenisumbua.
Si unaona vile hapa iko na amani na pia tunapenda wanaume wetu.
Nimekubali na nyinyi.
Lakini sijui kwa nini wanaume wanatuchukia. Mjue tu tunawapenda.
Hata sisi tunawapenda.
Pia sisi tunawapenda.
Yaani nimefurahia sana. Ile pilo ile naenda nayo.
Sawa, tunakupea.
Ile ni yangu. Ile mnanipea?
Ndio.
Asante sana.
Hii ndio gate yetu. Hapa ndani ya hii kijiji tuko watu 38. Hii ni manyata karibu 4.
Lango hilo. Nyayo za wanyama pori.
Si unaona nyayo ya afisi ndio hii? Ndio hii hapa. Unaona ilipita hapa.
Kila asubuhi wengi wao hutembea kwa kilomita nyingi hadi katika machimbo yaliyoko karibu na kijiji chao, ambako wao huchimba na kuchagua mawe yanayofaa kwa ujenzi na kuyauza ili kujipatia riziki.
Sisi tunachona changa, tunachana makuti, tunauza kwa barabara, tunategemea tourist. Ndio tunalea nayo watoto wetu. Wakati hatujapata pesa chakula tunakaa tu. Kama jirani yako ako naye tunasaidiana tu. Hatuna hiyo roho ya kuogopa sababu mahali tumetoka hapa ndio kuna amani. Sasa tuogope turudi wapi? Turudi hapa tena kwa mateso.
Hatuogopi, tunaishi tu.
Hivi sasa wananieleza kuwa wameketi tu angalau wapumzike baada ya siku nzito yenye shughuli nyingi, na pia wanachukua fursa hii kuhakikisha kuwa wanaelimishana kuhusu maisha, na pia wanasema mahala hapa walipo ndipo wanapopata utulivu tosha.
Sasa mwanaume akiingia hapa bila ruhusa yetu atapata chamcha makuni, ataenda kujiuliza mbona alikuja hapa. Kwa ile umoja wetu vile tumeshikana hivi, tunaweza kumfurisha kwa hii manyete yetu, tunamfukuza na mawe, anatoroka, lakini anaogopa kuja hapa kwetu.
Mnawachukia wanaume ama vipi?
Hatuchukii wanaume, wanaume tunapenda, lakini kwa ile kitendo wanaume wametufanyia hatutaki akuje mji yetu. Hii ni mji yetu tu ya wanawake, tunaishi na neema ya Mungu.
Wow. Wow. I don't know what to say. I don't know.